Piano, lakini hii ya mapiano nilotoa inafunika zote na imefunga mstari wa mapiano zote.
Imefunga mstari.
Zote walizotoa wale wasanii ni mavi matupu. Hii ndio mapiano imefunga mstari, kanyaga twende.
Harmonize anajiita teacher wa piano, unazungumziaje kuhusu hilo?
By the way,
Kama anajiita mtu yoyote anaweza kujiita, hata Arnold Schwarzenegger ni yeye anajiita, asubirie aitwe, watu ndio wamuite, au sio bana? Lakini mimi ninachoamini ni kwamba sisi tunatoa ngoma zetu kwa idea zetu, yeye anapiga remix. Sasa teacher ni yeye au wale ambao wameanzisha?
Baba Levo, mara mwisho kufanya interview na wewe ulisema kwamba Harmonize hawezi kwenda kufanya tour yoyote Ulaya ya kimuziki, lakini tumeona juzi ameondoka na ameondoka na msanii wake Ibra.
Yeah.
Sasa unaweza ukaikanusha kauli yako ama unaweza ukaisupport?
Kwenda Marekani, hata Saida Karoli anakwenda, unaenda kuenjoy, au sio bana? Swala tunataka hizo show alizopiga aposti namna alivyojaza watu. Wazungu wakasikiliza uhanangwa. Aposti watu walivyojaa. All in all, kwa mimi kama akifanya vizuri I'm happy, au sio bana? Hizi ni changamoto kwenye muziki, kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mimi ninachokisema, nazungumzia mimi soon natoa EP yangu ambayo imeshirikisha wasanii wote wakubwa wa Tanzania, lakini pia nimepata bahati kupitia Diamond Platnumz, nimempata msanii pia wa nje mmoja.
Ili msanii mchanga anayekuja aweze kusimama, kwa sasa hivi watu wanaamini lazima apitie katika lebo kubwa. Wewe umeamua kumshika mdogo wako hapa ambaye ni msanii wako. Una mikakati yote ambayo umepanga kuhakikisha kwamba anaweza akasimama kama vile ametokea katika lebo nyingine ambavyo wengine wanafanya?
Yeah. Snopa ni msanii wangu, nimemsainisha mkataba, nafanya naye kazi. Naamini kupitia mikono yangu nitamfikisha sehemu ambapo ataweza yeye mwenyewe kutembea yeye mwenyewe. Sio lazima umtoe mpaka aende mbali, hapana, lakini ukimsogeza sehemu watu wakamuona, watu wengine wakampenda, wakamtaka, anaweza kwenda kufanya kazi na watu wengine pia. Mimi sio kama wale ambao msanii akitoka kwao wananuna, hapana. Mimi ukimchukua msanii wangu, naona msaada wangu umemfikisha sehemu pazuri, aende. That's enough.
By the way, watu walitegemea kuwa utatoa Sensela Nyoko ambayo unamsikia Rayvanny, lakini haujatoa, umetoa mapiano. What's up?
Yeah, mimi sijatoa wimbo. Kanyaga Twende ni wimbo wa Snopa featuring Baba Levo. Mimi natoa ngoma yangu mimi mwenyewe nikiwa nimemshirikisha Rayvanny. Natoa nyimbo mbili, zote nimemshirikisha Rayvanny. Nina nyimbo 7 zote nimefanya na Rayvanny.
Okay.
7. Kwa hiyo nachagua katika zile nitoe mbili kwa pamoja and then maisha mengine yaendelee.
Okay, moja.
Rayvanny ni rafiki yangu na ndio maana namshauri kwenye mambo mengi sana ya maisha yake na kila kitu. Hata kumuoa Paula nimemzuia.
Okay.
Asimuoe Paula mpaka ahakikishe kuona kichwa cha Paula kimetulia. Kwa sababu moja, Paula bado anakontroliwa na mama yake. Ili mwanamke aweze kuvumilia nyumba, lazima atoke kwenye akili ya mama yake, arudi kwenye akili ya mme, amsikilize mme wake. Ukiwa na mwanamke ambaye hakusikilizi wewe, anamsikiliza mama yake, hilo ni tatizo, asioe.
Okay. By the way, uliposti kitu kwenye Insta story yako, kitu ambacho watu wametafsiri kuwa umetupa dongo kwa Mwakinyo kuwa anapigana na wazee na ndio maana anashinda. Hii imekaje?
Mwakinyo ni bondia wetu wa Tanzania na tuna haki ya kumchallenge. Tuna haki ya kumchallenge, asikimbie kimbie kwamba sio anakimbilia huku na huku, au sio bana? Tunamchallenge ili aongeze juhudi, awe na uwezo, kwa sababu mimi ninavyoona Twaha Kiduku anaweza kumpiga Mwakinyo, kwa mimi ninavyoona, au sio bana? Kutokana na mfumo. Shindano la juzi hapa Mwakinyo ameshinda, refa ndo ameamulia. Ule ushindi ule siutaki mimi.
Okay.
Ule ushindi wa vile siutaki. Refa acha mtu apigwe ashindwe, umuone kabisa mtu ameshindwa. Tumeona Marekani mtu anapigwa, anaanguka, baadaye ananyanyuka anashinda. Yeah. Sasa Mwakinyo ule ushindi wa vile dakika mbili tu kampiga mtu, refa kashakuja kuamua, Mwakinyo kashinda. Ule ushindi wa vile hatuutaki.
Ukiwa kama shabiki wa Yanga, komenti yako kwenye jezi za Simba ni ipi?
Jezi za Simba ni jezi ambazo zimefanana na vitu vingi sana. Kuna jezi zimefanana na mijusi, zingine zimefanana na mazabibu, zingine mazambarau. Ni watu wamefananisha vyakula, na hii ni kwa sababu ya mdhamini wao anatengeneza mambo ya juice.
Wakati jezi zinatoka,
Mwambwamwe. Mwambwamwe.
wakati zile jezi zimetoka za Simba, Inaonekana unasema kwamba zile jezi Simba wamekopi Tunisia, kuna timu inaitwa Kapa, kitu ambacho si sahihi. Kapa ni kama wadhamini tu kwenye jezi. Ulikosea au makusudi?
Wameniedit, nilisema timu inadhaminiwa na Kapa, ila watu wamenikata ionekane kwamba ni Kapa. Nimesema ni waandishi wa habari ambao hawana weledi, wameniedit kwamba nimesema ni jezi za Kapa, timu inaitwa Kapa. Nilisema timu inadhaminiwa na Kapa. Acheni editing. Never ever. All in all, I'm good, nawapenda sana ndugu zangu. Wiki ijayo na sign udhamini mwingine, ubalozi mwingine. Mwambieni Mwijaku aache kusaini ubalozi wa laki nane nane. Atasaini sana alafu hela hakuna.
Okay.
Mwambwamwe.
Kwamba
Wote kaburu mwendo, chapa kaburu mwendo, chapa kaburu mwendo, chapa kaburu mwendo. Wote malaika akishuka mbinguni akasema hakuna dhambi. Ukipewa kamati ya kukusanya rambirambi, naona ndoa safi, Belipo ana kitambi. Wanauliza Billnass amefuata nini kwa Nandy? Scratch, scratch, scratch. Wanangu mambo vipi? Amapiano mama, mapiano, amapiano mama, mapiano. Chapa. Lala salam, lala salam. Kama vipi tetemesha, tetemesha. Okay. Tetemesha, waonyeshe mikogo, mwaga mabia, washikaji waonyeshe michongo, waonyeshe majira, kisha cheza kiminyato, ama cheza kimikato, cheza kama bato, vua mpaka na viato, cheza kiminyato, ama cheza kimikato, cheza kama bato, vua mpaka na viato.